Kuna kipindi ilitokea vurugu eneo hili, kuna watu walileta uchochezi hapa wakasababisha mpaka wananchi wakapambana na vyombo vyetu vya usalama na ikatokea maafa hapa. Lakini tulikuja hapa kuongea na wanalamadi. Ni imani yangu waliona madhara ya fujo, wale waliowatuma wafanye vurugu, hakuna familia hata moja iliyoumia. Uongo kweli? Watoto ambao hawana hatia waliumizwa. Niwaombe jambo moja wanalamadi, vijana mpo? Vijana mpo? Vijana wa Lamadi wote punga mkono namna hii, wa eneo hili tulioko hapa. Ninachotaka kusema ni jambo moja. Mungu ametupa uhai, tuulinde uhai tulionao. Tusitumike kisiasa kubeba ajenda za uvunjifu wa amani, madhara yake ni makubwa. Lakini siasa isitugawe tukafanya mambo yasiyofaa ndani ya ardhi ya nchi yetu. Maisha yetu ni ya muhimu kuliko vurugu ambazo tunachochewa tuzifanye. Wito wangu mkubwa, wanasema hivi, mtu anayependa nchi yake nyumbani kwao hawezi kupigana ndani ya ardhi ya kwao. Niwaombe wanalamadi na wanasimiyu, kwa umoja wetu tushirikiane na serikali yetu, tushirikiane na vyombo vyetu kuhakikisha tunalinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Tusiende kufanya mambo yasiyofaa. CCM oye! Dr. Samia oye! Wangapi hapa mnaniahidi mtalinda amani ya eneo letu na mkoa wetu? Weka mikono juu namna hii. Wanalamadi oye! La mwisho, Mungu awabariki sana. Tarehe 29 twendeni tukatiki kwa kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan, tukachague wabunge wanaotokana na CCM na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ulimbola va baba na vamayu iminza.